Akakimbilia kwenye jani la peponi. Wanadahuma rabbuhuma, Mungu akawaita sasa, alam anhakuma, mimi sikukukatazeni, an tilkuma shajara, dhidi ya ule mti, wa aqul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin, alafu nikakwambieni huyu shetani ni adui yenu wa wazi kabisa, sikukwambieni? Kweli ulituambia Mola. Fazallahuma shaitanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi. Katika aya Mungu anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, Adamu akakuta maneno akayatumia maneno yale kutubu kwa lile alilolifanya dhambi lake la kuwa kakatazwa pale asipaka nguo zake na mke wake. Basi Nabii Adamu akamuomba radhi Mola wake kwa kitendo alichokifanya. Sikiliza maneno haya, wanatuhadithia wanachuoni, wanasema Nabii Adamu akamwambia Mola wake, wa bihaqi Muhammad. Siku hizo yuko Adam na mke wake tu, ndo humal bashar, wao ndo viumbe. Hakuna Adam, hakuna Yusuf, hakuna Yunus, hakuna Ibrahim, hakuna Luti, hakuna nani, hakuna hata Mtume Muhammad. Lakini Nabii Adam yeye ndo anamwambia Mola wake, wa bihaqi Muhammad as'aluka an taghfira li, kwa haki ya Muhammad, e Mola wangu na kuomba unisamehe. Mwenyezi Mungu akamuuliza Nabii Adam, kaifa arafta Muhammad wa lam akhluqhu min ba'd? Adam, unamjuaje we Muhammad na mimi sijamuumba bado? Akamwambia, ya Rabbi, hinama khalaqtani, uliponiumba mimi, wanafakhta fiya min ruhi, na ukanipulizia roho, rafa'tu ra'si, nikainua kichwa changu, faraaitu ala qawaidi kursiyika maktuban, wakati nainua kichwa changu nikaona katika kiti chako cha enzi kwenye miguu yake pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, pameandikwa haya maneno la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Faalimtu, nikatambua annaka lam tadhifa ismuka illa li shakhsin ahabbahu ilaika, jina lako wewe Mola hautaliambatanisha na mtu mwingine yoyote, ila huyo utakayeliandamanisha jina lako na lake, basi ni kiumbe unayempenda. Nikajua Muhammad ndo kiumbe unayempenda zaidi kuliko viumbe wote. Walidhalika astaghfartuka bihaqihi, na ndio maana nikakuomba msamaha kwa haki ya huyu Muhammad unayempenda zaidi. Allah akamwambia, wallahi laqad qulta haqqa wa nataqta sidqa, umesema kweli Adam. Falaula bihi lama khalaqtuka walau lam tastaghfarta biya bihaqihi lama ghafartuka, kama si Muhammad nisingekuumba wewe Adam, na kama si ungelimtaka msamaha kwa haki ya Muhammad nisingekusamehe. Kuna baadhi ya wanachuoni kisa wakakidhoofisha wakasema hadha hadithun dhaif, hii hadithi ni dhaifu kidogo, lakini wengine wameipokea kama Muhammad Sheikh Ahmad al-Khalil al-Ibadhi ameandika katika kitabu chake cha Qisas al-Anbiya. Ala kulli hal, hii ni kuonyesha kuwa Mtume Muhammad alikuwa na fadhila min qabli khalqi Adam, na ndio maana Allah alimchagua mtume kwa ajili ya risala kwa umma huu wa mwisho. Basi siku moja Nabii Adam wakati yuko ardhini akawaambia watoto wake, watoto wangu, tamannaitu an akuna min ummati Muhammad, mimi baba yenu nimetamani sana kuwa katika ummati Muhammad. Nabii Adam alikuwa na watoto 40, 20 wanaume na 20 wanawake. Basi anawaambia watoto wake, mimi nimetamani kuwa katika ummati Muhammad. Watoto wanamuuliza baba yao, hivi huyu Muhammad ametokana na nini? Sema huyu Muhammad ametokana na sisi na atakuwa ni mtume wa mwisho atakayeletwa katika ulimwengu huu. Sema, kwa nini ulitamani baba kuwa katika ummati Muhammad? Anasema nimetamani kwa sababu mimi Adam asaitu Allaha fil janna, mimi nimemuasi Mwenyezi Mungu, nilikuwa niko zangu peponi. Hinama asaituhu wa akhrajani Allahu minha, nilipomuasi tu mimi Mungu kantoa peponi. Lakini watu wa Muhammad watamuasi Mungu, lakini mazalu mutalasiqina fi buyutihim, lakini bado wako kwenye nyumba zao, hawatolewi. Mimi nilikuwepo peponi, nimemuasi Mungu kaniambia toka humo peponi, toka, ihbitu minha jami'an, toka peponi wewe na mke wako. Fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nyote toke. Sasa anasema mimi nilimuasi Mungu kantoa katika nyumba yangu, Lakini ummati Muhammad wao watamwasi Mungu, lakini bado wako kwenye nyumba zao. Mtu anamwasi Mungu kwenye kizingiti cha nyumba yake, na alafu akimaliza ndo zake kulala kwenye kitanda, wala hafanyi kitu chochote na Mungu. Mimi nimetamani kuwepo katika ummati huu. Anasema kitu chengine, hinama asaitu llaha kuntu kasiyan, wakati mimi namuasi Mungu nilikuwa nimevaa nguo, fa a'rani, wallahi Mungu akanivua zile nguo nikawa utupu. Walakinna ummata Muhammad, lakini ummati Muhammad yaasuna Allaha, wanamuasi Mungu, wama zalu, na bado wao fi kasiyatin la urya, wana mavazi yao wala hawaiki utupu. Sisi ona tunamwasi Mungu, tunafanya madhambi, lakini hatuvuliwi nguo. Unaonaje kama ingelikuwa wewe unafanya makosa yako, unafanya madhambi yako, kila nguo utakayoivaa inakuvuka au inachanika, unatembea utupu hapa. Tungezi leo huyu kafanya madhambi haya, umemkosea nini Mungu wewe? Ingekuwa tunakuuliza, leo mimi nilikula chakula cha watu bwana, ala, nilikuwa nina njaa, ningefanyaje mimi? Ikabidi bora nikubali aibu ya kutembea utupu kuliko kukaa na njaa, nkala mimi chakula cha watu. Sasa ingekuwa hivyo, ingekuwa ni aibu, lakini unaiba, lakini Mungu bado anakustiri, bado anakustiri. Unafanya madhambi, Mungu bado anakustiri. Una mavazi yako vizuri, unatoka unatudundia, kumbe ushatoka kuiba, ushatoka kusengenya, ushatoka kufanya dhambi fulani, na wala hatujui. Na ukikaa watu wanazungumza kuhusu madhambi, wewe ndo mkubwa wa kuyakemea, kumbe ndo mkubwa chochoroni ukiyafanya. Lakini anasema Adam, wallahi nimetamani kuwepo katika umati Muhammad. Wanamuasi Mungu lakini hawatolewi nguo zao, bado wako katika nguo zao. Anasema mimi nilimuasi Mungu, nilikuwa niko na mke wangu, hinama asaituhu, nilipomuasi, farraqani Allahu baini wa bainaha, Mungu kanitenganisha naye, mimi nikatupwa zangu India, mkewe akatupa pale Jidda, Saudi Arabia, yani Saudi Arab, kule Maka na Madina, katupwa kule. Lakini Adam katupwa India, kanahangaika huko wewe mpaka kampata mkewe tena Mungu.